It's time to be quiet.
Kila mmoja wetu aanze karibisha roho ndani mwake.
We should welcome the Holy Spirit.
Ambia Baba, katika mchana wa leo, sema na roho yangu, sema na roho yangu.
And tell God today, talk to my heart. Talk to my heart.
Neno lako ambalo litatoka kwenye mchana wa leo
The word we're going to be preaching today,
ikwe yangu.
let it be to me.
Kila mmoja wetu ajitayarishe.
May you be ready.
Basi katika muda kama na huyu tunakaribisha pastor, kukaribisha mchakazi wa Bwana ambaye atatulisha neno.
In this moment, we welcome our pastor. We welcome the servants of God.
Bwana asifiwe.
Welcome. Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for the glory of God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for the glory of God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory. Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema,
We thank God because he's great.
na leo tuko na mtumishi wa Mungu,
And today we have the servant of God,
Reverend Sister Neema
Reverend Sister Neema.
atatupatia neno siku ya leo.
She's going to give a word today.
Karibu mama, na Mungu akubariki.
Welcome, Mama, and God bless you.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Mungu asifiwe kanisa.
Are we happy to be in the presence of the Lord?
Tuko na furaha kulikuwa nyumbani mwa Bwana.
If we are happy, let us clap for Jesus.
Kama tuko na furaha tupige mikono.
We are going to enter into the Word of God today.
Ingia katika neno.
And I believe that it will be a wonderful moment in the presence of God.
Na mimi naamini itakuwa muda mzuri sana mbele ya Mungu.
Those that will be able to receive, they will receive.
Wale ambao watapokea watapokea.
When you come with the open heart,
So na kila mwa ambayo inafunguliwa,
you have to know that there is nothing that is impossible with God.
inabidi kujua kama hakuna kitu kinachowezekana mbele za Mungu.
All things are possible with Him.
Kila kitu iko possible kwake.
Just wherever you are, close your eyes right now
Kwenye huko funga tu macho
and say, Father, speak to me today.
na umwambie Mungu, ongea na mimi leo.
Speak to me what I'm supposed to hear today
Ongea na mimi ambayo napaswa kusikia leo.
for the next step in my life,
Na step ya ingine kwa maisha yangu
for the next step in my destiny.
na ingine step ya destiny yangu.
Begin to pray wherever you are.
Anza kuongea kwenye huko, omba Mungu.
Father, we thank you. We appreciate you, Lord. We glorify you, Abba Father. You are glorious, you are wonderful, O Adonai. We come before your presence, O Father God, as we are about to receive from you, Adonai. We pray that the Holy Spirit will continue to abide upon this place. Let your Spirit begin to speak to your people right now, O God. Let your Spirit bring transformation, O God, and let it bring revival into their soul. In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
The theme for today is Arise and Shine.
Neno ya leo ni kuonekana na kushine.
Wherever that you have been tied, anywhere that you have been sitting,
Kote ambao ulikuwa unaikala
anywhere that the enemy has placed you, maybe in yokes, in burden,
pale kwenye shetani alifunga,
but Jesus is coming to you and he's saying that this is the moment for you to arise.
Mungu atakuya na anasema ndio muda wako wa kufunguliwa.
This is the moment for you to shine.
Hii ni muda wako wa kuangara.
This is the moment for you to achieve the purpose of your life and destiny.
Hii ni muda wako wa kupata ambao Mungu alikuwa anakutarajia.
Many a time the devil will try to stop us from moving forward.
Muda mingi shetani atakuja kutustopia tusiendelee mbele.
But thanks be to God who gives us victory in everything that we encounter in life.
Lakini tunashukuru Mungu anatupatia ushindi katika yote.
So we are going to read in the book of Isaiah chapter 60.
Tunataka tusoma katika Isaiah 16,
Starting Isaiah chapter 60.
Isaiah 16,
60,
60.
We are going to start from 1 all the way to 3.
Tutaanzia kumoja mpaka kutatu.
We read in the name of Jesus.
Tutasoma katika jina la Yesu.
The Bible says, Arise and shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. For behold, the darkness shall cover the earth, and the great darkness the people. But the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee.
And the Gentiles shall come to thy light, and the kings to the brightness of thy rising. Amen.
Amen.
So as we can see, church, today, the Lord is giving us his command to rise up.
Hapo tunaona kanisa, Mungu anatuambia tuamuke.
And he's saying not tomorrow, not when everything becomes perfect,
Nasema hapana kesho. Hapana sasa kila kitu nakukia mzuri.
not when everyone agrees with you, not when you have everything you need.
Hapana sasa kila mtu anafurahi na wewe. Hapana tunapata kila kitu ambacho unahitaji.
But he's saying in the moment that you are right now, it is the season for you to arise.
Banasema muda ambao kunayo saa hizi ni muda ya kuamuka.
There is a time to sit,
Kusa taa ya kuikala
but there is also time to arise.
na kwa wakati ya kushimama.
There is time to cry, but there is also time to wipe your tears and stand.
Kuna muda ya kulia na kwa muda ya kupanguza machozi na kushimama.
There is time to be hidden, but there is also time when God says, come out and shine.
Ni sawa ya kufichama na kwa muda ya kusema kuya na uangae.
So I believe God is pulling someone out right now.
Naamini Mungu yuko anafufua mmoja wetu.
And he's saying this is the season where you start to stand up.
Na anasema hii ni muda wa kusimama.
You've been sitting in the darkness for so long.
Ulikala muzambi muda mrefu.
You've been walking in confusion for so long.
Ulikala mu confusion miaka mingi.
But he said it is coming to an end.
Bali inakuwa muda yake sasa.
Arise and shine.
Simama na uangae.
Because God has put his light upon us.
Mungu anatia mwangaza juu yetu.
Beloved, why does God want us to arise and shine?
Kwa nini Mungu anataka tuamuke na tuangae?
As we can see the book of Matthew chapter 5,
Katika kitabu cha Mathayo
verse 14 all the way to 16.
5:14 na 16.
Jesus teaches us that his followers are the light of the world, and that our light shall be visible through our good works, so that people may glorify our Father in heaven. So God didn't just save you for you to be hidden.
Mungu hakukuokoa kwa sababu ya kufichama.
God didn't save you for you to be tied in certain area.
Mungu hakuambia ufichame fasi ile fasi.
But he saved you so that you can shine.
Lakini alikusauve juu angare.
He saved you so that you can fulfill his purpose in life.
Alikusauve juu ufanye vitu alikuhitaji ufanye katika dunia.
Ephesians chapter 2 verse 10. The Bible said that we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works that God prepared for us. So, beloved, salvation is not the end of the story.
Salvation haiko juu ya inakuja.
When you say that you have received Jesus as the Lord and the personal Savior of your life,
Sasa unasema unapokea Mungu kama
you accepted Jesus
unaamini Yesu kwa Yesu na personal savior wako.
as the Lord and your personal Savior. This is the beginning of the assignment that God has given to you.
Hii ni mwanzo ya assignment yako ya Mungu anakupatia.
There are people that you're supposed to reach.
Kuko batu pata fata,
There is life that's supposed to be influenced.
kuko batu ulipata kuwa influence
And that prayer we are praying today, as the Lord is speaking to you right now, may you arise from the kingdom of darkness
na ile maombi ambayo tunaomba leo. Si Mungu anaongea na wewe saa hizi. Lamuka kwa ile ndani ya zambi na kingdom ya maisha.
to the kingdom of light. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The book of Colossians chapter 1 verse 13. The Bible tells us that God has rescued us from the dominion of darkness and brought us up into the kingdom of his dear Son. So, what is God telling us right now?
Mungu anatuambia nini?
Arising and shining is therefore more than becoming a successful person in life.
Kulamuka na kuangaa ni kukia mtu wa ushindi katika maisha.
It is the transformation of the kingdom of God to be revealed into your life, to be revealed into your destiny.
Ni kutransforme na Mungu ndani ya Yesu. Kuangalia destiny yako.
You come from darkness to light.
Unakia kumzambi na kuna kumwangaza.
You come from bondage to freedom.
Unakia kuzambi na kufreedom.
You come from sin to righteousness.
Unatoka kuzambi na unakia mtu wa kwangu.
You come from confusion to truth.
Unatoka ku confusion na unakuwa mtu wa kweli.
You come from death to life.
Unakia kumauti unakia na muzima.
You come from Satan's dominion to Jesus Christ's kingdom.
Unatokea ku domination shetani, unakia kwa Yesu Kristo.
And I'm praying for somebody today that in the mighty name of Jesus, the devil will no longer operate upon your life.
Na mimi naomba kwa mtu mmoja leo, katika jina la Yesu, shetani atatumika tena ndani ya maisha yako,
But the power of God shall be revealed into your destiny.
na nguvu ya Mungu itaonekana katika maisha yako,
And indeed they will say that you are a child of God.
na ubatasema uko mtoto wa Mungu,
And you shall bear those wonderful fruits.
na unapata kupata ile mafui yako.
Because when you arise and shine, the powerful fruits of God shall be revealed upon your life.
So naamuka na una shine, mafui za Mungu zitaonekana katika maisha yako, mafui za Mungu zitaonekana katika destiny yako, na pia watu watasema kweli
It shall be revealed upon your destiny. And people will say, indeed, there is a transformation upon this place.
kuko mabadiliko ndani ya mtu, na watu watasema kweli
And people will say, indeed, she is or he is a chosen generation.
anakuwa mtu wa kubadilika katika generation, na watasema kweli
And they will say, indeed, this person revealed the image of Christ in the land of the living.
huyu mtu anaonyesha image ya Mungu katika maisha ya Mungu.
So, beloved, it doesn't matter where you are right now.
Haimaanisha kwenye huko sahihi.
As you can see in the book of Acts chapter 26 verse 18, Paul described that his assignment as opening people's eyes and turning them from darkness to light. So what is God telling us? He wants our spiritual eyes to be open
Mungu anataka macho yetu ifunguliwe,
so we can recognize his purpose,
ndio tuyue mambo yake na kazi yetu
our assignment, and the gift that he has given to us, and what is manifesting into our life.
na gift ambayo tupatia, na itaonekana na maisha yetu.
There is many of you that God has given you those wonderful gifts,
Mungu amepatia wengi karama,
but you have put them to sleep.
lakini unazifanya zilale.
The Lord is saying, arise and let that gift bless someone.
Mungu anasema amuka, acha ile kado iamshe mtu mmoja.
The Lord is saying, arise and bring salvation to the nation.
Mungu anasema amuka na ulete salvation kwa watu.
The Lord is saying, arise and let there be transformation.
Yesu anasema amkeni, na acha kuwa transformation ndani ya Mungu.
So the Lord wants his wonderful deed to be revealed over our destiny.
Mungu anataka iko Mungu wa kweli, na ataonyesha ile madestiny zote.
So you may be asking yourself, God is telling me to arise.
Unaweza jiuliza wewe mwenyewe, Mungu ananiambia niamuke.
Now, what is the next step?
Sasa ya pili inafuatia ni nini?
How will I achieve that?
Ainyo ndafika pale.
Number one, you have to repent.
Ya pili fo naomba msamaha.
You come sincere before the presence of God.
Hawezi kwa mbele ya Mungu
And you say, Father, I know I am not right.
na unasema Mungu siko kweli.
You say, Father, I know I have done things that doesn't please you.
Yesu nifanya vitu ambayo kupendeze.
You say, Father, I know that I am running away from your calling.
Yesu mimi najua niko na kukimbia,
But Lord, I bow down today and I repent of my sins.
lakini Mungu mimi nashuka leo na mimi naomba msamaha dhambi zangu.
Let your glory be revealed over my life.
Acha uonekane na maisha yangu.
Let your mercy begin to speak.
Acha msamaha wako uongee.
Beloved, when you begin to bow down and you repent before the presence of God, Jesus will forgive you.
Sasa unaanza piga magoti na unaomba msamaha mbele zake, Mungu atakusamehe.
He didn't come for the righteous, but he came for sinners.
Haikukuja kwa wale ambao wanatakatifu, ilikuwa kwa wale ambao wenye dhambi.
He didn't come for the perfect people, but he came for those lost souls that he wants to bring them to the kingdom of his dear Son.
Haleluya. Haikuja kwa wale ambao wako perfect, lakini ilikuwa kwa wale ambao wamepotea. Tunataka kuwaleta tena mbele za Mungu.
Hallelujah. Step two,
Ya pili,
for you to come from darkness to light,
ili toke kwenye dhambi na kuja kwenye mwangaza, inabidi usukule mind yako.
you have to renew your mind. Make a determination and say, I am no longer going to remain back.
Ifo na decide. Unasema sitabakia tena lwa zamani,
I am no longer going to stand in the same level.
sitabakia kwa ile level ya mbele,
I am no longer going to be the same person that they used to know.
sitakuwa ule mtu wa zamani mwalijua.
If they knew me in wrong, this time they will know me in right.
Kama walinijua kwenye mabaya, hii wakati watanijua mtu wa kweli.
If they knew me as a confused person, this time they will know me as a person that has received direction from God.
Kama walijua mtu wa confusion, hii wakati watajua kama nimepata direction ya Mungu.
If they knew me as someone who is not worthy, the Lord has adopted me.
Kama walinijua mtu ambaye kwa maana Mungu ameongeza, amenifanya mtoto wake, amenifanya gaso wake,
He has made me his daughter. He has made me his son. Behold, the old creature has died,
amefungua yote, amechukua hiyo ya dhambi yote, na leo niko mtu wa mpya mbele zake.
and I am a new creation in Christ Jesus.
Haleluya.
You renew your mind.
Sukua cerveau yako, sukua cerveau yako.
You renew your mind. Romans chapter 12 verse 2 says, the word of the Lord, hallelujah, renews our mind. We can't live a new life without Our mind being renewed.
Amen.
So when we read into Romans, you will understand that once you come to him, you repent, and now you have followed that path, the Lord will manifest. Hallelujah.
Amen.
So step number 3, for you to come from darkness to light,
Step ya tatu, juu kutoka kwenye dhambi na kuwa kwenye mwangaza.
you have to walk as a child of God.
Inabidi unatumika kama mtoto wa Mungu.
You have to walk as I am that I am.
Ifo nakuya,
Because he said, abide in me and I in you.
ifo nasema kama nimeokoka.
When you are a child of God, Christ dwells within you.
Kuna kama mtoto wa Mungu. Yesu yuko ndani yako.
Christ lives in you.
Yesu anaishi ndani mwako.
Christ manifests in you.
Yesu anaonekana ndani mwako.
And Jesus Christ cannot live at a place where there is darkness.
Yesu haishi kwenye kwa dhambi.
You know, when he comes, light must prevail.
Saa yenye mwangaza inakuja inapaswa kuonekana.
And he declared, he said, let there be light, and there was light.
Na nasema hata mwangaza iwe na mwangaza ikaokuwa.
And the darkness comprehended it not.
Na giza ibakie giza.
So we are taking every darkness out of your life today.
Tunatosha kila giza ndani ya maisha yako.
As you are a child of God, may you begin to walk in that light by the fire of the Holy Spirit.
Kama mtoto wa Mungu, acha uanze kutumika katika mwangaza na Roho Mtakatifu atakuwa.
Step number 4, you discover your God-given purpose.
Ya ine, inabidi uone kitu ambacho Mungu anakutayarishia.
What area has God called you into your life?
Mungu anakuita wapi katika maisha yako?
If God has called you to help, then go ahead and help.
Kama Mungu alikuita pia kusaidia, saidia.
If God has called you to pray for those that are lost, then go ahead and pray for them.
Kama Mungu alikuita uombee wale ambao wamepotea, ombeao.
If God has called you to become a preacher, then go and preach the word of God with boldness.
Kama Mungu alikwambia uende ubiri, uende ubiri.
If God has called you to be a worshiper, then worship with your heart.
Kama Mungu alikuita kukuwa mtu wa kuabudu, kwenda abudu na roho yako.
And he said, true worshipers, they will worship the Father in truth and in spirit.
Na akasema wale ambao wanamwabudu wataabudu Mungu na kweli, katika roho na kweli.
For those are the kind of worshipers that the Father is looking for.
Wale ambao wanaabudu Mungu anawatafuta.
When you discover the purpose that God has placed over your life,
Sasa unaona ikite Mungu anakutafuta juu ya maisha yako,
there is nothing that will be impossible into your life.
hakuna kitu itakuwa possible katika maisha yako.
But you will bring hope to others.
Na utaleta amani katika wengine, katika ushuhuda wako.
Maybe through your testimony. Maybe through your good deeds.
Inaweza kuwa juu ya maisha mazuri
Maybe through your work with Christ.
katika kutumika na Yesu Kristo.
When people, they see you, they will say something is happening upon this person's life.
Na watu wanakuona wanasema kuko kitu na happen kwa huyu mtu.
They will say this person, it seemed like, you know, some of them even said it, I saw you somewhere. Are you the same person?
Watasema nilikuona mahali wewe ulikuwa mtu wa zamani.
It's because the people that belongs to Jesus, when you go anywhere, you carry that presence.
Watu ambao wanakuwa katika Yesu, sasa unaleta ile presence.
When you go anywhere, you carry that compassion.
Sasa unakia unaleta ya mayo verset.
When you go anywhere, you carry that good word.
Sasa unaleta ile maneno ya mzuri.
And people begin to say, you look familiar.
Na watu watasema mimi nimekufananisha.
I feel around you there is peace.
Mimi nadhani kwako kwa amani.
So this is what you're supposed to do.
Hii unapaswa kufanya.
Discover your purpose.
Ifo najua
Step 5.
ya tano.
Now you say, Father, I have discovered who I am.
Unasema Mungu, mimi najua niko nani na mimi nataka kuangaa.
Now I am going to shine. You declare and you decree.
Unaisema, unasema Mungu,
And you say, Lord, I am arising and shining.
mimi nataka kuangaa.
You declare and you decree. And say, Lord, enough is enough.
Unasema, unaambia Mungu imetosha.
You declare and you decree. And you say, Lord, I depend in you.
Unasema, unaambia Mungu niko kwako sasa.
Ah, beloved, before the light of God can shine over your life,
Mbele mwangaza wa Mungu kile ndani ya maisha yako.
you have to allow him to be Christ into your life.
Ifo unaitika kwanza Yesu ndani ya maisha yako.
You put him number 1 in your life.
Unamutia numero 1 ndani ya maisha yako.
You say, Father, I know there is things of the world.
Unasema Yesu, kuko mambo ya dunia.
I know I have to go to work.
Unasema ninapaswa kwenda kazini.
I know I have to do this.
Ifo mimi nafanya hivi.
But don't forget even one moment in the presence of God.
Lakini usahau hata muda kidogo ndani ya Mungu.
And as you are seeking upon the presence of God, now God has manifested.
Na sasa naomba ile muda ya Mungu.
He has called you to be who you're supposed to be.
Na Mungu anaonekana na kuita ukwe ule ambao unataka kuwa.
It's not for show up.
Haiko kuonesha.
You don't expect people to be cheering, clapping for you.
Au huwezi kuacha watu wapige mikono.
He said when you follow Christ, you have to carry your cross.
Sasa unafuata Yesu, unabeba msalaba wako.
You have to know if they persecuted him.
Anajua kama unakufata na wao watakufata.
They will persecute you too. You will say, Father, I am doing the right things before your presence.
Unasema Mungu anafanya vitu vizuri ndani yako, lakini kwa nini inanifikia?
But why like this? Why like that?
Kwa nini inanifikia?
He's allowing you to go through tests.
Anataka uende katika test.
He said, now I have transformed this person.
Anasema nao mnakubadilisha,
Now let me see if they will put that good work into action.
acha nione kama taendelea.
And as you walk, you say, Lord, no matter what happened.
Na sasa unatumika, unasema Mungu hata nipitie nini?
You cry as Job.
Unasema
You know what happened in the life of Job.
unajua Yakobo alipitia nini?
He trusted God.
Alimwamini Mungu,
Imagine he said, the righteous man.
akasema mtakatifu.
You know what is the meaning of being the righteous person?
Unajua kukuwa mtu mtakatifu, mtu mtakatifu,
The righteous man. But yet he went through tribulation.
lakini alipitia mambo magumu, alipitia mambo magumu, alipitia uchungu.
Yet he went through persecution. Yet he went through pain. He said, though you slay me, yet will I try.
Akasema hata nipitie nini nitabakia na wewe.
So as you are rising, you have to know those things will happen.
Kwa kuamka kwako ifona yale vitu tafika.
It happened in the life of Jesus.
Ilifika katika maisha ya Yesu,
When he came in the form of a man, he went through temptation.
zalikuya alipitia matamteso, lakini angalia yalifikia nini?
But look what happened. When he has prevailed, the angel sent his, the God sent his angels, and they took charges over him.
Saliona yote. Mungu akatuma malaika na kakamata hiyo yote.
So this is what God will do.
Hii ndio Mungu atafanya.
Once he see you are prevailing, he will see you are overcoming.
Sana ona uko na nguvu,
He will say, indeed, my daughter, she had made up her mind.
unaiona kama uko na nguvu. Anasema huyu mtoto wangu amechagua kufuata,
Let me send the helpers that will help her or him to fight the battle.
hata nitume watu wa kumsaidia, watu ambao watamsaidia ili ashinde.
Thank you, Jesus.
Asante Mungu.
Somebody just say, thank you, Jesus.
Sema asante Mungu, asante Mungu.
Thank you, Jesus. I arise and I am shining by your grace.
Mimi naamuka na mimi nang'aa katika neema yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
When God says arise,
Sasa Mungu anasema amuka,
you must move.
unapasha kusogea.
When God says go, you must go.
Sana kwambia uende, unapasha kwenda.
When God says do, you must do.
Sana kwambia fanya, unapasha kuifanya.
As you are arising, you need to be obedient
Sasa unaamuka, ifo unamfuata Yesu.
to the ways of the Father.
Sana ndani ya macho yake, hapana kuwa kama Yona.
You don't be like Jonah. The Lord was sending him another place.
Yesu alikuwa anamtuma mafasi,
And he was saying, this battle is too much.
anasema hii vita ni ya nguvu.
So do you think the one that sent you will not fight for you?
Ule alikwambia wewe unaweza hata kupigania,
But as you can see, the purpose of God have to come to manifestation.
lakini ya Mungu anapasha kuonekana kwanza mbele njia ionekane.
Still, there was a way out. There was a way out that God used Jonah.
Kulikuwa njia ambayo Mungu alitumikisha ya kuiona,
He refused to go to the place where God wanted him to go.
akakataa kwenda ambao kufata ambao Mungu alimwambia aende, na kulikuwa nani mupepeo,
But yet, there was a storm that rose, and he found himself upon that place.
na ikamfuata,
He wept and cried.
ikamubeba,
He prayed before the presence of God as he was going through that journey.
ikamubeba. Sasa alikuwa anaenda,
He said, Father, I know I have wronged you, but I am ready for me to fulfill your purpose in life and destiny.
asema Yesu, nimekukosea, lakini niko tayari sasa kufanya yote ambayo uliniambia nifanye.
And he found himself upon that place.
Na kafanya
And you can see the place that he went.
nafasi ambayo alienda,
The mercy of God prevailed.
badala na Mungu anajitukuza.
This is what happened when Jesus is calling you and is choosing you as his son, as his daughter.
Hii ndio inafanyika sasa. Mungu anakuita, anakuchagua kama mtoto wake.
There is somewhere, there is someone that have to hear this, hallelujah, that have to receive from you.
Iko fasi, kuko fasi mwanapasha kusikia, mwanapasha kuona katika njia yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So do not be arrogant.
Hapana kukuwa mtu wa uvivu.
Tell God, I am obedient.
Ambia Mungu, niko hapa, fanya yote ambayo unataka ufanye, niongoze kile unataka kuniongoza.
Do to me what you want to do to me. Lead me how you want to lead me. As you can see, even with Moses,
Hata unaona katika Moize
he could see there was a Red Sea ahead of him.
aliona mbamba watatokea,
And then he could see the Egyptians behind him.
akaona Waegypti nyuma yake.
I believe the Israelites all lost their hope. They were lost.
Israeli walipoteza yote,
Their hope were very, very lost.
imani yao ilipotea,
And then they cried to Moses.
na wakalilia Moize,
They said, so was it not worthy for us to die in Egypt?
wakasema walipenda tukufe katika Egypte,
You want us to die in the wilderness just like that?
bataka tukufe tu hivyo,
Why couldn't you leave us behind? Let us die in Pharaoh's hand.
jana kutuacha tukufe tu.
But he said, today you will see the glory of God.
Wakasema leo utaona makuu ya Mungu.
And what happened? God divided the Red Sea.
Mungu akadivize.
So I am talking to somebody.
Niko naongea na mtu leo.
It doesn't matter what you encounter in life and destiny.
Haimaanishi ambao na konte.
It doesn't matter the Red Sea that is ahead of you. It doesn't matter the battles that you are fighting.
Haimaanishi nini unapitia.
The Lord is about to open a way for you and is about to make everything easier for you.
Haimaanishi kitu ambao unapitia. Mungu anataka kufungua njia. Nataka kufanya vitu vyote rahisi.
And you will manifest His light in this season.
Na atafanya mwangaza ndani ya hizo.
Arise and shine.
Lamuka na uangae.
Be obedient.
Kwa mtu wa kuitika.
Surrender to God.
Mwambie Mungu akusamee.
Be faithful.
Kwa mwaminifu.
Act.
Fanya,
Because God has already provided a light to you.
sababu Mungu ametayarisha mwangaza.
That is what he said in Isaiah chapter 60 verse 1 all the way to 3.
Ile ndio anasema katika kitabu cha Isaiah.
Hallelujah.
Amen.
So we are reaching closer to our message, closer to the end of our message.
Tunafika mwisho wa message yetu. Closer to message yetu.
The Lord is asking someone, are you ready?
Mungu anauliza mtu, uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Today God is asking you that word.
Mungu anakuuliza hiyo neno.
Are you ready to make the right step in your life?
Uko tayari kufanya vitu vya mzuri na maisha yako?
To make the right step in your destiny?
Kufanya vitu vya mzuri na maisha yako?
Maybe you may be sitting in disappointment.
Unaweza kuwa ulikuwa unakaa katika ma disappointment.
The Lord is telling you, are you ready to arise?
Mungu anasema uko tayari kusimama.
Maybe you feel like you are a failure.
Unasikia umekuwa mtu wa kushindwa.
The Lord is telling you, are you ready to arise?
Mungu anasema uko tayari kwa kusimama.
Maybe you feel like you are being rejected.
Unasikia kama ulikuwa umetupwa.
The Lord is saying, arise.
Mungu anasema amkeni.
Maybe sin has kept you in darkness for so long,
Ulikuwa unakaa katika giza.
but Jesus Christ came.
Na Mungu anasema
Maybe you don't know your purpose,
haujue vyote Mungu alifanyia.
but Jesus Christ is saying, as you are rising, I will begin to lead you and guide you.
Kisi Mungu anasema kisi unaamuka nitakuongoza.
Maybe your spiritual fire has died.
Kwa sababu mtu wa imani wako alikufa.
You used to pray, you used to fast.
Ulikuwa naomba na kufunga.
You used to seek upon the presence of God.
Ulikuwa naomba Mungu msaada.
You used to spend time in His atmosphere, but yet you don't experience that anymore.
Ulikuwa naomba lakini haufanyake tena hiyo.
Maybe your dreams and visions have died.
Iko sama maombi yako imekufa.
You used to receive that encounter.
Ulikuwa na konte yoyote.
The Lord used to speak to you in dreams.
Mungu alikuwa anaongea na wewe.
Maybe you no longer hear from the Holy Ghost.
Iko hausikiake tena Roho Mtakatifu.
He used to speak to you before, but you no longer hear that voice.
Alikuwa anakuongelesha mbele, lakini hausikiake tena hiyo sauti.
But the Lord is saying, arise.
Mungu anasema amkeni.
As you are arising, I'm awakening your gift.
Yesu uko naamuka. Na Yesu uko naamusha hiyo.
As you are arising, your light is coming.
Yesu naamuka. Mwangaza wako unakuja.
The glory of God is upon you.
Neema ya Mungu inakuja.
You were not created to remain in darkness, but you were created to fulfill the purpose of the Father.
Hakuwa created vile kubakia katika giza, lakini ulikuwa created kufanya kazi ya Mungu.
So wherever you are, can you just rise on your hand?
Kwenye uko amuka, kwenye uko simama kwenye miguu yako na uombe msamaha.
Rise on your feet and just surrender to God. And just surrender to Him.
Na uombe msamaha.
And say, Father, I am ready to arise.
Niambie Mungu, niko tayari kuamuka.
I am ready to do your will.
Niko tayari kufanya kazi yako.
I am ready to fulfill your purpose.
Niko tayari kufanya kazi yako.
You are going to pray and say, Father, awake me.
Nenda kuomba. Niambie Mungu, amusheni.
Awake me one more time.
Niamushe tena Baba.
Let me be obedient to your ways.
Acha nisikie maneno yako.
Father, we thank you.
Hallelujah.
Father, we lift you higher. We magnify your name, O Adonai. Father, we glorify you this moment. We seek upon your presence, O God, upon the life of your children, O God. As they meditate before your presence, may you hear their cry. As they call upon you, O God, may you begin to shine your light into their lives. In the mighty name of Jesus, may you begin to manifest like never before. Keep on praying. You are going to tell him, Father, take away every darkness. Take away every darkness that have been blocking me not to see your light. Take away every darkness, every obstacle standing before my way that have been making me not to fulfill your purpose in life. Say, Father, I am ready to do your will. If it is friends against your will, take them away. If it is Let me be free, and I will fly free as an eagle.
Baba, asante Jehova.
Mande kurabashaliana masha pandiata.
Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Onekana kwa jina watoto wako Baba, katika njia mahali ambapo hakuna njia.
Radabashele kurabande likoze velete.
Wewe ni Mungu mtendaji, wewe ni Mungu wa unaweza Baba, hakuna Mungu mwingine kama na wewe Baba.
Manto shepeana mande likora bandiatai. Somebody, you are crying before the altar of God. You are raising a sound, you are raising a voice, and you are saying, Father, take it away.
Asante, uko mwema Jehova Jireh, uko mwema Adonai, uko Mungu msimba njia Jehova
Anything stopping me to fulfill your assignment in my life and destiny, take it away.
njia Baba, onekana kwa ajili ya watoto wako. Sifa na asante zinakustahili.
Take it away.
Hakuna majabu kama na wewe.
Take it away.
Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa.
Take it away.
Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa.
Take it away. And finally, you are going to pray for strength. You need that strength. You need that capacity. No matter what you encounter, you need God to strengthen you. Tell him to give you new strength.
Ambia Mungu akupatie nguvu mpya, nguvu
New strength.
Baba
mpya, nguvu mpya ya kuendelea mbele,
New strength to move forward. New strength to pray.
Baba, asante.
nguvu mpya ya kuomba, nguvu mpya ya
New strength to seek upon his altar.
Baba,
New strength to meditate
kumkaribia,
mpya Baba,
upon his word.
nguvu mpya ya kuya tena mbele zake.
Come on, somebody pray for strength.
mpya maombi Jehova Jireh.
Father, we call for your strength.
Wewe uko Mungu ambaye usiyeshindwa.
Let it begin to flow.
Wewe uko Mungu ambaye unaweza Baba.
Let it begin to flow like rain.
Baba, asante Jehova Jireh.
Let it begin to flow like fire.
Baba, hakuna mwingine kama na wewe. Acha watoto wako
Let it begin to flow like power.
nguvu mpya maombi Jehova Jireh.
Let it begin to flow in our life, oh God.
Hakuna majabu kama na wewe Baba.
Anywhere we feel weak, may you strengthen us, oh God.
Usiyeshindwa ni wewe Baba. Onekana na kutenda kazi katika jina la Yesu wa Nazareti.
Father, may you strengthen us, oh God. Father, may you meditate, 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 meditate upon their lives, oh God.
Wezesha watoto wako Baba. Baba, asante. Uko mwema Baba. Onekana Jehova Jireh. Hakuna mwingine kama na wewe Baba.
Walk on them. Transform their life. Transform their destiny, oh God. Be thou lifted, oh Father. Father, we love you, Jesus. Father, we lift you higher today, Lord.
Baba, asante Yesu.
Yesu, tunakuinua tena
We come before your altar, Jesus.
Baba, asante Baba.
mbele zako Yesu.
Baba, asante Baba.
As we cry, we cry, we cry to your name.
Baba, asante. Baba, asante. Baba, asante. Onekana kwa jina watoto wako Baba.
Father, we come before your presence, Jesus.
Baba, onekana kwa jina watoto wako Baba. Acha nguvu zako
Father, we cry before your altar, Jesus.
zikashuke watoto wako Baba. Acha Roho yako Mtakatifu kaguse watoto wako Baba.
We come before your presence, Jesus.
Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa Baba. Wewe ni Mungu mtendaji, watosha na kuenea Baba.
As we cry,
Ni nani kama na wewe?
we cry today.
Ni nani kama na wewe? Mungu ambaye usiyeshindwa ni wewe.
Just stay silent in the presence of God.
Mungu wa upendo ni wewe Baba. Asante.
Father, may you begin to touch them right now.
Thank you, Jesus.
May you begin to help them, oh God. You are the pillar of their strength, oh God. Let your fire continue to flow in them. May you awake Zion today, Adonai, as they trust in you, as they live according to your will.
Wewe ni Mungu ambaye wewe ni Mungu wa baraka.
May you carry them above, for God. That anything that wasn't working into their lives and destiny, we declare today it begins to work in the mighty name of Jesus. That their heart desire, oh God, you know their pain. You know their challenges. You know what they are going through, Abba. May you manifest over their life, oh God. May you put a testimony into their mouth. May you put a new song into their mouth. May you lift them above.
Yesu
Carry them like eagle.
Jehova,
Let them mount high like eagle, oh Father.
Jehova Rafa, Baba asante.
Send your helper from the sanctuary. Send your angels to protect them. Send your angels to deliver them.
Zikatende kazi. Acha nguvu zako za Roho Mtakatifu zikagusa watoto wako.
Send your angels to answer their prayers. Let them come with the package of their gifts, oh God.
Acha nguvu zako
Let them come with the package of the answers to their prayer.
watoto wako jina la Bwana na Mwokozi wa maisha.
We thank you, Jesus.
Sema ni asante.
May you be lifted higher. May you be glorified today. Be thou exalted forever and ever. In Jesus' mighty name. Somebody shout aloud, amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mwema kila leo
God is great today.
tunamsikia mtumishi wa Mungu Reverend Sister Neema
You heard what the servant of God said?
Emmanuel Kisangara wife. Haleluya.
Amen.
Basi umepokea yako
You receive yours,
na sisi kila mtu anapokea.
and I believe each person has received.
Mtumishi wa Mungu
The servant of God,
tuko naye wiki mbili hapa,
we have her for 2 weeks,
anaendelea na semina yake
and she continues for her seminar,
na atamalizia Sunday.
and she finishes on Sunday.
Tutakuwa na yeye tena hapa siku ya Mungu
We'll be with her on Sunday, on this time.
kwa wakati huu. Karibu tena
Welcome again
kuisikia neno la Mungu.
to hear the word of God.
Nini ambayo tutasema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu?
What can we say for the first servant of God? May God bless her and add more. Amen.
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 Mama, Mungu akubariki, akujaze mafuta, iendelee kuvimba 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 hadi mpaka siku Yesu Kristo atakuja kutuchukua.
Amen, amen, amen.
Basi tunafika mwisho wa ibada yetu na inakuwa muda wa kuitoa sadaka.
The end of our service. It's time to give our offerings.
Tutaita waimbaji wetu wapande mbele
We're going to ask our choir to come in front
na shughulike.
and take care of that.
Tunawaambia nyinyi ambao wako kwa mtandao,
We ask those one on social media, welcome again on Sunday.
karibu tena siku ya Mungu. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Reverend Sister Neema.
We're going to have our servant, Sister Neema.
Acha mbarikiwe sana.
May God bless you.
Amen.
Amen.